Salamu alaikum. Garbatula, salamu alaikum. Babaroyu. Fafaya. Nageni badada. Bona yatani. Your Excellency, mimi siwezi kusema mengi kwa sababu wenzangu wamesema. Safari yako ya kuja Garbatula si leo peke yake. Najua ulijaribu kuuplift Garbatula High School, lakini hiyo pesa ilibondwa na ilipondwa na watu wengine. Na vile tulikuambia, ngojeni, na vile tulikuwa tumekuomba, tunaomba Garbatula High School tufanyiwe university, vijana wetu waweze kusoma hapa Garbatula. Jambo la pili, Your Excellency, nilikuwa nimesahau kidogo wakati tulikuwa pale Isiolo, tuko na stadium moja ndogo katika CBD, na tulijaribu kutafuta stadium outside CBD. Ile mambo ya dawa ya kulevya ambayo ulitaja hapa, the only solution ni kuempower our youth. Mimi nakuomba Your Excellency, najua ulisema MP utampa hii na ule mwingine utampa hii. Mimi kama Senator Isiolo ninakuomba utujengee stadium Garbatula ili Garbatula iwe opened up. Tuko na ardhi kubwa. Mambo ya siasa nafikiria tayari ushamaliza. With broad based siasa iliisha, hatuulizani hapo. Lakini mimi ninakuomba hivi, ulilala Mandera, ukalala Wajir, ukalala Garissa, na sisi tulitayarisha chumba Isiolo ulale, lakini ulisema munisamee leo. Tunakuomba, when you are going to Marsabit next time, you give us a stopover, tafadhali, ya kulala. So kwa hivyo mambo ya insecurity wenzangu washaongea, mambo ya stima ushaongea, mambo ya maji ushaongea. Sisi tunakukaribisha Isiolo, na nafikiria kama si maendeleo kisiasa usirudi hapa. Asanti sana.
Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi kama watu ya Isiolo na Garbatula kwa jumla tunafurahi sana kukuona hapa Garbatula. Sisi mmefurahi kuona president hapa? Akirudi si mtamkaribisha? Si mnajua kukaribisha kikwetu ni kusema nini? Your Excellency, sisi kama wafugaji, serikali yetu, serikali yako ni serikali yetu. Hii ni serikali gani? Yetu. Sisi watu ya Isiolo, Your Excellency, saa ile wengine walikutoroka, sisi watu wa Isiolo walikupigia nini? Kura, kwa sababu ya ile mapenzi wako nao na wewe. Hii watu wanakupenda sana na roho moja, Your Excellency. The other time ulipata 54%. What I can assure you, 2027 Isiolo itakuwa 100% locked. Tumekubaliana jameni? Tutapigia rais kura 100%. Watu wa Garba waonyeshe kwa mkono. Your Excellency, Your Excellency, watu wanasema serikali kuu haijafanya kazi kwa sababu hawajatembea, wanajifungia kwa mahoteli wakipiga story, hawajui dunia ingine inakaa vipi. Mimi nawataka kualika watu ya opposition wakuje watembee hii dunia ingine, waone vile serikali ya Kenya Kwanza ina unlock potential ya Northern Kenya. Your Excellency, tunafurahia sana, asante sana. Your Excellency, umesema tutajengea soko hapa, watu wa Garbatula wanafurahia kwa hiyo. Your Excellency, tulikuwa tumekuitisha vitu mingi, lakini nataka kukumbusha vitu mbili ambayo ni ya maana sana. Ndio ili ile abattoir iweze kuwork into its optimal, Your Excellency. Ya kwanza ni extension ya runway ya Isiolo International Airport, Your Excellency. Because that is an export abattoir. Ile mandege kubwa haiwezi kwa wapi? Hapo Isiolo International Airport. Ukiweza kuextend hiyo, mimi najua wafugaji biashara yao itakuwa imefanya nini, imeisha, kwa sababu kitega uchumi yetu ni ufugaji.
Hiyo abattoir ikiweza kufanya kazi na iweze kuexport nyama nje, hii dunia itakuwa imeendelea kabisa. Your Excellency, tulikubaliana tunataka barabara kutoka Isiolo mpaka Marti. Mimi sitaki kuweka pressure saa hizi. Mimi nitakukumbusha hii mambo 2026. Saa ile umefanya nini? Umetulia. Ndio hiyo barabara ya kutoka Isiolo mpaka Marti ifanye nini? Ianze. Kwa hiyo tujengee ama usijengee? Ukifanya hivyo hii dunia itakuwa imefunguka na watu hapo watakuwa matajiri na umaskini itakuwa imefanya nini? Imeisha. Mimi najua Your Excellency, utapatia viongozi wengine usahau, iko viongozi utawasahau. Na sitaki kukurudishia usahau viongozi ambaye wanatakana waongee hapa, kwa sababu uko mahali umelala, mahali iko mahali umelala, umelala, umelala na sio nasikia ulali. Kwa sababu ulali lazima utupatie nafasi viongozi wengine waongee. Tumekubaliana? Na nataka kuambia president, siku nyingine ukikuja Isiolo na kama hautaki kulala, si akae tu Nairobi. Mnasema aje nyinyi? Kama halali Isiolo na amelala hiyo dunia nyingine yote, asikuja Isiolo tena, si ndio? Lakini kwa sababu najua anatupenda sana na shughuli ndio imekuwa mingi sana, atarudi Isiolo na afanye nini? Alale. Mimi nataka tukupatia viongozi wawili, mimi najua uwezo wapatia. Mmoja ni speaker ya county assembly ya Isiolo na mwingine ni majority leader ambaye ni MCA wa nini? Wa area. Kwa hivyo MCA wa area kuja usome, ukimaliza upatie speaker, kwa sababu ikirudi huko hamtapata. Asante sana Your Excellency. Karibu sana Garbatula.
Leo mimi nimefika hapa Isiolo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Isiolo County. Nyinyi mnajua ya kwamba hii Isiolo ndio katikati ya Kenya. Hakuna mahali pengine iko katikati ya Kenya kuzidi Isiolo County. Na ndio sababu hiyo katika mipango yetu tumesema ya kwamba hii barabara kutoka hapa Isiolo kuja hapa Garbatula, Kulamawe, Modogashe, iende Wajir, iende mpaka Mandera. Hiyo barabara ndio itafungua korido ya pili ya transport katika taifa letu la Kenya. Mnajua korido ya kwanza ya transport ilianza Mombasa, ikaenda Nairobi, ikaenda Malaba. Saa hizi kwa sababu ya kuweka mpango ya kuunlock potential ama ile maendeleo ambayo iko Northern Kenya, ni lazima tuweke barabara hii, na serikali ya Kenya tukiungana na marafiki, tumetafuta pesa kutoka World Bank, tumetafuta pesa kutoka ADB, tumetafuta pesa kutoka Arab Bank, na hiyo pesa yote ni karibu shilingi bilioni 100 ya kutengeneza hii barabara kutoka Isiolo mpaka kule Mandera. Nyinyi mnanielewa watu wa Isiolo? Hii kilomita 205 iko hapa Isiolo County. Na hii mji wenu wa Garbatula, wakati tunatengeneza hii barabara, pia tutatengeneza barabara zote za Garbatula Town. Hapa Garbatula tunaweka kilomita 15 ya kuzunguka Garbatula, hiyo yote ikae chonjo na ikae kama town. Tuache kukaa kama kijiji. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sasa safari yenu ya kutoka hapa kwenda Isiolo itakuwa safari ya dakika chache, na kutoka hapa kwenda Modogashe itakuwa safari ya dakika chache. Nyinyi sasa kazi imebaki ni nyinyi kufanya biashara, kuendesha ufugaji, kuhakikisha kwamba mnazalisha uchumi, ndio tufukuze umaskini, utajiri iingie Garbatula na Isiolo. Mnanielewa jameni? Vile vile asubuhi ya leo nimetoka kuangalia barabara kutoka Lamu, kwa sababu tunataka hii Isiolo, na ni kwa sababu ni katikati ya Kenya. Sasa hiyo barabara kutoka Lamu kuja Garissa kuja mpaka Kulamawe hapa kwenu, ungana na Isiolo, alafu iende mpaka Ethiopia. Nyinyi mnanielewa? Hiyo barabara ilikuwa imepangiwa ati iwe barabara ya Maram. Mimi nimeingia ofisi nikasema haiwezekani tutengeneze barabara kutoka Lamu korido kubwa na tuweke ati Maram. Tumebadilisha sasa hiyo barabara, tunaweka lami kilomita 410 kutoka Lamu mpaka hapa Kulamawe. Nyinyi mnanielewa?
Hiyo barabara kutoka korido ya pili, ile ingine ilitoka Mombasa ikaenda Malaba. Sasa hii tunatoa Lamu, tunaleta Garissa, tunaleta Isiolo, tunaunganisha mpaka Ethiopia. Ndio sehemu hii ipate transport corridor ambayo itatusaidia kuzalisha uchumi na kupanga maendeleo, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii pia inabadilika kama ile Kenya ingine. Sasa kwanza nyinyi watu wa Isiolo ndio mko na bahati kubwa sana. Sasa nyinyi mumeunganishwa na Lamu kupitia hii barabara, sasa tunatengeneza kilomita 400 karibu na 10, na vile vile mnaunganishwa na Mandera. Sasa shida yenu iko wapi jameni? Sasa nyinyi simfanye biashara, si ndio? Na kutoka hapa sasa mpaka Nairobi ni safari fupi. Tumeelewana watu wa dunia hii? Garbatula tumeelewana? Sawa sawa. Vile vile mimi nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya stima ya sehemu hii. Stima sehemu hii bado iko chini sana, na ndio sababu this year tumewapangia shilingi milioni 615 ya kusambaza stima hapa Isiolo, na tunataka hivi pale Merti, kwa sababu huko Merti haijafika stima hii ya grid. Sasa kule Merti tumeweka milioni 300 kutengeneza hybridization ili watu wa Merti pia wawe na stima reliable, na vile vile tumeweka mpango ya solarization ya mambo ya boreholes, na vile vile tumeweka program ya last mile connectivity, ndio tuhakikisha kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, pia tunaunganisha stima hapa Isiolo. Nimefika hapa Isiolo vile vile, nimeambiwa na mjumbe wenu huyu muungwana ati hapa mnahitaji soko, hapa mnahitaji soko, si ndio? Sasa wewe mheshimiwa, enda utafute ardhi ya soko. Mimi nitakupatia milioni 50 ya kujenga soko hapa Garbatula. Mnanielewa? Mnanielewa? Na nimekubaliana na huyu gavana wenu kwa sababu nikimaliza, sikia, nikimaliza soko mimi na hand over kwa Guyo. Huyu Guyo ndiye atakuwa anasimamia hiyo maneno. Na nimemwambia soko, Guyo atajenga soko mahali hii ingine ya hapa Garbatula nitamsaidia. Si ndio? Tunaelewana jameni? So governor, ulikuwa umeniambia nikujengee soko, si ndio? Ulikuwa umesema tujenge pamoja. Mimi nikakwambia wacha nikujengee, si ndio? Huyu mtu alikuwa tayari kuweka pesa ya kaunti, lakini nimemwonea huruma nikasema wacha mimi nijenge. Ama namna gani? Tunaelewana hivyo? So nitajenga soko hapa. Kuna soko ingine ine ambayo mimi nataka kujenga hapa Isiolo. Kuna soko kubwa inajenga kule town. Kuna mahali leo naenda kuanzisha mambo ya County Aggregation and Industrial Park, na kama mko na nafasi ingine ya kujenga soko nitawajengea soko ingine, kwa sababu hii Isiolo, kwa sababu ndio katikati ya Kenya, ndio mahali biashara nyingi inaendelea. Ile biashara siwezi kukubali iendelee hii Isiolo ni biashara ya madawa. Madawa ya kulevya lazima iondoke hii Isiolo. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Kuna madawa inatoka Ethiopia na mahali ingine hapa, na kuna watu conduits, watu ambao wana facilitate hiyo biashara, kuharibu vijana wetu, kuharibu wazee wetu, kuharibu kina mama zetu. I want to say for the avoidance of any doubt, mtu yeyote ambaye anahusika na biashara ya kuuzia watoto wetu madawa ya kulevya atakutana na sheria. Hakuna mtu ambaye tutapembelezana na yeye hapa ati anatupatia Kiingereza Kiingereza na anauzia watoto wetu madawa ya kulevya. That is not going to happen. Tunaelewana jameni? Hawa vijana tunataka tuwasomeshe. Hawa vijana tunataka wafanye biashara. Hawa vijana tunataka waende TVET wajipange na ajira. Hawa vijana tumepanga mambo ya housing, tunataka hawa vijana waende wafanye kazi. Mambo ya export of mambo ya labor migration, kufanya kazi Uingereza, kufanya kazi Ujerumani, kufanya kazi UAE, kufanya kazi Marekani, tunataka hawa vijana waende wafanye.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Isiolo, kama vijana ni watu wa madawa ya kulevya, watafanya kazi yoyote? Hapana, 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 hapana. That one we will not agree. Sijui kama tunaelewana jameni. So mimi nawauliza wazazi, tafadhali, watoto wetu msikubali ya kwamba watoto waingie katika vikundi ambayo baadaye unakuta mtoto ametekwa nyara, ako kwa madawa ya kulevya, anaingia kwa shida na anatuletea hasara kama taifa. Kuna watoto wengi wanakimbizwa ng'ambo ile, wanaingia kwa vikundi ambayo baadaye wanaendesha mambo ya uhalifu katika taifa letu la Kenya. So we must be careful. Tunaelewana wazazi? Hapa kwenu vile vile tuko na kazi mingi tunaenda kufanya hapa town. Nilikuwa tunataka kuwaeleza, najua mnahitaji maji na mambo ya damu tumeongea na viongozi wenu na tutajipanga, kwa sababu we want this Isiolo iwe ni mahali ambapo tutaweza kuexport ile nyama na maziwa kutoka sehemu hii, hasa mambo ya nyama itoke hapa Isiolo. Ile abattoir ambayo iko hapa town tuliweka pesa karibu milioni 600. County imeweka pesa karibu milioni 500. Hiyo abattoir tunataka tukamilishe in the next 2-3 months, alafu tulete mwegezaji, na hiyo ndio kazi yangu, ndio tuweze kuuza nyama yetu everywhere. Tuuze Kenya, tuuze East Africa, tuuze bara la Afrika, tuuze Marekani, tuuze UAE, tuuze kila mahali. Tunaelewana? Hata ngozi, huyo jamaa amesema ukweli, si ndio? Hii viatu tunavaa ni ngozi ya watu wengine. Kwani hii ng'ombe yetu haiwezi kutengenezewa ngozi ya kutengeneza viatu na nguo ya kuvaa? So that is what we are going to do. Na tutafanya kazi hiyo pamoja. Na mimi nawashukuru, nyinyi ni wafugaji, ni kweli ama si kweli? Nyinyi ni wafugaji? Mimi nauliza nyinyi wafugaji, kuchanja ng'ombe imeanza juzi? Si tumekuwa tukichanja ng'ombe miaka hii yote? Foot and mouth disease imeanza jana? Si tumekuwa nayo miaka hii yote? Tukisema tuweke pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu badala ya mwananchi kuhangaika na kutafuta pesa ya kuchanja, iko makosa tukiweka pesa ya serikali kuchanja ng'ombe zetu? Mimi nawauliza, mumesikia mara tunaweka pesa kwa kahawa, mara tunaweka pesa ya serikali kwa chai, juzi tumeweka pesa ya serikali kwa miwa, tumeweka pesa ya serikali kwa mahindi. Sasa tukiweka pesa ya serikali kuchanja ng'ombe ya wafugaji, ndio ng'ombe zao tuondoe magonjwa, ndio wapate bei ya sawasawa ya nyama yao na maziwa yao, iko makosa? Hawa watu wanalalamika nini yao iko huko ndani? Mbona hawajalalamika siku ile tulikuwa naweka pesa kwa kahawa? Mbona hawakulalamika siku ile tulikuwa naweka pesa kwa mahindi? Mbona hawakulalamika siku ile tulikuwa tunaweka pesa kwa miwa? Hawa watu wawache ubaguzi na wawache upuzi. Ama mnasemaje watu wa Isiolo? Eh? Hawa watu kama hiyo wanaitwa nini? Ati wanaitwa nini? Ati wanaitwa nini? Eh? So, mimi sitaki kusema sana. Mimi nimekuwa hapa leo, mimi nimefurahi sana kufika hii kaunti yenu. Mimi najua kuna kazi nyingi ambazo mnataka nifanye. Nilikuwa nanyorosha kwanza mambo ya uchumi mpaka ikae sawa sawa. Hii uchumi nilikuta ikiwa kombo. Dola ilikuwa imefika 160 something. Sasa nimeipembeleza mpaka imekuja 128 hapo 129. Inflation ilikuwa iko juu huko, nimeteremsha chini. Interest rate ilikuwa imepanda, nimeipangia imekuja sasa iko steady. Sasa mambo ya kupanga mambo yenu hapa niko tayari. Sawa sawa. Isiolo tumekubaliana? Tuko pamoja. Lakini sasa mimi sijakuja Garbatula. Sijui nitakuja lini. Lakini nimekosa mtu ya kunialika. Eh? Mumeniwekea mwaliko? Mumenialika nikuje Garbatula? Si ndio? Bas, mnipatie tu nafasi kidogo, nitaenda nifanye kazi kidogo alafu nikuje Garbatula. Ehe. Si ndio? Na nikikuja Garbatula mnichinjie, msifanye tu niende bure na njaa. Si ndio jameni? Ama mna eh? Na nikuje Kina pia? Nitakuja Kina tena. Kwa sababu maneno hiyo tupangane namna hiyo. So Otherwise, watu wa Garbatula, mimi nimefurahi sana. Nimeambiwa ya kwamba mko na Technical Training College hapa, na hiyo Technical Training College bado haijakamilika. Wewe mheshimiwa utajipanga na kukamilisha hiyo Technical Training College, si ndio? Alafu ukikamilisha, mimi nitakusaidia, nitakupatia equipment ya kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanasoma ujuzi wa aina mbalimbali. Otherwise mimi nasema asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu bado tuko na safari kubwa ya kwenda mbali. Niite viongozi wetu wa hapa waseme jambo, alafu sisi tuelekee.
Yoya Wargarba, Nageni Sambarara, Fafayuma. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, karibu sana Garbatula. Your Excellency, hii ni mji kale sana. Garbatula imeanza kuwa town kabla ya Isiolo town, ile mahali tunaelekea sasa imedevelop. Imekosa kudevelop kwa sababu ya insecurities, Your Excellency. Wamama wetu na mavijana ile mahali wanategemea sana ni zile biashara ambaye inafungamana na sisi na watu ya jirani. Pia katika mambo ya ratiba yako uweze kuangalia securities ya wamama na vijana wetu ambaye wanafanya biashara. Your Excellency. Your Excellency, ukiangalia vizuri wale wako mbele yako ni vijana ambaye hawana kazi. Katika ofisi yako kuna program inaitwa Youth Empowerment Program, Presidential Youth Empowerment Program. Hawa vijana nataka uwapange wakae vizuri ndio waweze kulisha familia yao. Your Excellency, nakubaliana na wewe ukisema wa vijana wanafanya mambo ya mihadarati. Hali iko mbaya kiwango hiyo, Your Excellency. Wakiwa na mambo ya muhimu ya kufanya, hawatafanya uhalifu na hawatafanya mambo ya mihadarati ambayo umesema. Hawa vijana ni lazima uwapange, Your Excellency, kwa sababu walikupigia kura 100%. Your Excellency, kuna loop kidogo imesahaulika. Your Excellency, kuna loop kidogo imesahaulika. Nataka uweke katika program yako hii. Kuna sehemu inaitwa Malkadaka, Gafarsa mpaka Kombola. Barabara ni mbaya sana, Your Excellency. So tukitengenezewa hiyo barabara tutashukuru sana. Tumeshukuru sana. Sasa nitapatia nafasi spika wangu Mohamed Roba Koto aweze.
Salamu alaikum. Wargarbayoya. Your Excellency, nachukua hii fursa kukaribisha wewe hapa Garbatula. Najua Garbatula ni kwako, umekuwa kama mara tano hivi hapa. Kwa hivyo karibu kwako. Your Excellency, hii Garbatula zamani ilikuwa inaitwa Golden Town. Ilikuwa inaitwa Golden Town because of its vibrancy na economic activities. Lakini kwa sababu ya insecurity for the last 30 years, hawa watu unawaona hapa wamezaa watoto, wamefanya economic activities yao chini ya a lot of insecurities, to the extent that our location called Escort hapa karibu imekuwa haifanyi kazi for the last 20 years, na chief ambaye yule anafaa kukaa huko anakaa hapa Garbatula Town. Tunaomba utuangalilie hiyo maneno. Your Excellency, naongea maneno ya security kwa sababu mimi nilikuwa askari polisi, nilikuwa constable, nikaenda mpaka huko kule juu. Wakati ya mwisho nilikuwa advisor ya DCI, na ningependa kusema moja kuhusu national security matters ambayo saa hizi inaendelea. Your Excellency, nation ile inacheza na security apparatus yake, ile ina ridicule security apparatus yake, it is bound to fail. Kwa sababu siku hizi nimeona jeshi la police and the security wanakuwa ridiculed by the corrupt judiciary, officers at the highest rank of the Inspector General, officers at the highest rank of the director of the NSIS, na wale wengine wote wanakuwa ridiculed na nini. And as the head of state and commander in chief, sisi kama ex-police officers tunakuomba protect those police officers from the ridicule, ndio maneno ya security inyoroke, watu waweze kuheshimu hiyo line ya security, kwa sababu kama haitachukua hiyo nini itakuwa ni hali hatari. Kwa hivyo karibu tena Isiolo na utuletee maendeleo zaidi. Asante sana. Tuko na MCAs wangu huko Isiolo, Tukifika hapo ndo tutaongea maneno yao. Asante.
Wacha wewe mheshimiwa, niko na mheshimiwa hapa asalimiane.
Wargarbayoya Maganisa Banana Fafayuma Ar, leo tuko na mgeni mkubwa sana, si ndio? Mkubwa ambayo ni rais wa Kenya, si ndio? Mheshimiwa Rais, juzi siku ya kura hii watu wangu wengi hao hapa hapa Isiolo South ni Waborana tupo, ni Waborana, sio ama sivyo? Hawa watu walikupigia man to man. Hata sisi viongozi wale tulikuweko hatujapata, tulikuwa Jubilee, lakini hawa walihakikisha wewe wakupigie, si ndio? Mlipiga almost hiyo kura 54%. Mimi nahakikishia wewe Isiolo South ya kwamba ikifika kura hii watu watakupigia kura, hawa Borana yangu watakupigia kura 100%. I assure you that. Kweli rongo? Hebu tuonyeshani kama mnapigia Borana, si ndio hivyo? Excellency ya pili hapa hapa Isiolo, wewe faida ile umetuletea baada tumekupigia kura, iko watu wetu ulioajiri kazi kama kijana Nuh Mohamed Ibrahim ambaye ni CEO, tunakushukuru sana, na ni mtoto ya Garbatula hapa, ni watu yangu. Rehema Jaldesa ambayo wewe namjua ulimleta, ni watu yangu, watu ya hapa. Iko moja uliwacha wapi? Duranira. Mheshimiwa, angalia Duranira iko hapo jirani na kijana hapa. Na mwisho mimi nataka kukuhakikishia kwamba utarudi, ulituambia utarudi. One ile 10, one, ile 1 mile kina imeanza leo leo, wanaendelea mambo ya power and lighting. K already wameanza 2000 road 2000 road 2000. Na sisi nataka hii TV tukifungua siku moja nitakuja kukuomba tafadhali sana, chukua kauli mbele ya hawa, utarudi kutufungulia hiyo ba project kwa sababu ukikweko.
Wargarbayoya. Nageni Sambarada. Dado. Your Excellency, nataka kuchukua fursa hii kukaribisha hapa Isiolo County. Karibu sana. Ya pili, Your Excellency, mambo ya maendeleo umeongea ya kutosha. Umeongea mambo ya barabara, umeongea mambo ya stima, umeongea mambo ya TVET, umeongea mambo ya market, umeongea yote. Na sisi tunasema Your Excellency, asanti kwa hizo maendeleo unatuletea. Lakini kama kiongozi lazima ningeongeza moja mbili. Maombi yangu ya kwanza, Your Excellency, tumejengewa abattoir inaenda kuisha, inaenda kufanya kazi. Hawa watu unawaona hapa wengi hawana mifugo. Mifugo yao ilienda kitambo sana. Kwa hivyo Your Excellency, maombi kwako, restocking, uweke focus. Vile umeweka mambo ya fertilizer focus, vile umeweka mambo ingine yote focus, Your Excellency, utufanyie namna restocking ifanyike kwa hii waweze kuwa na shughuli. Kitu ya pili, Your Excellency, mambo ya pili, Your Excellency, ni mambo ya administrative units, ndio tuweze kuleta services ya serikali kwa hawa raia. Vile iko saa hii, administrative units zetu ziko sehemu chache pekee. Ziko sehemu chache pekee. Saa hii tuko na Sericho Sub County imekuwa gazetted na haijakuwa operationalized. Tunahitaji locations, tunahitaji sub locations kwa sababu Your Excellency, Vijana wanatembea safari ndefu kuja kutafuta hata ID. Na ya mwisho, Your Excellency, ya mwisho, hii kelele unaona hapa ni wale wafanyikazi umewapatia kazi kwa serikali yako ndio wanapanga siasa kama hii. Waongeleshe, waache hiyo upuzi. Muache upuzi.
Nimesikia maneno ya Garbatula High School, nilikuja kufanya harambee kubwa pale, si ndio? Na ilikuwa ni mpango yangu kuelevate hiyo Garbatula High School iwe shule ambayo inatoshana na shule zingine za Kenya za national schools. Vile mumesema, tutachunguza vile hiyo kazi itaendelea, ndio tuone tutaweza kuinua kwa kiwango gani. Number 2, mama wenu wa kaunti amesema ya kwamba kuna watu wengi wamepoteza mifugo yao kwa sababu ya kiangazi. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwatangazie hivi, kama serikali tuko na mpango ambayo inaendelea sasa. Hii kaunti yenu ya Isiolo tuko na ng'ombe na mbuzi 53,000 ya counties 10 za wafugaji ambayo tumesema tutawapatia ng'ombe na mbuzi ya restocking. Ile kitu tutafanya ni viongozi pamoja na machiefs pamoja na wale viongozi wengine wa vijiji watatusaidia kuidentify ama kutambulisha wale jamii ambao wamepoteza mifugo yao kabisa, ndio tuweze kuwasaidia tuwapatie mifugo kwa program ya restocking ambayo tayari nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 ya kufanya hiyo kazi. Mnanielewa? Kwa maneno ya ile mahali ya vijana kuwa na mchezo hapa, tayari nimemwambia huyu muungwana ambaye nilimpatia kazi, huyu jamaa wewe, huyu ndio nishampatia amri ya kwamba hapa Garbatula aweke pesa ya serikali tujenge kiwanja ya vijana waweze kutumia hapa Garbatula. Sawa sawa. So stadium ya kutoshana na hapa itajengwa na serikali ya Kenya vile viongozi wenu wameuliza. Tumeelewana jameni? Hawa viongozi pia wamesema ya kwamba nililala Mandera, nikalala kule Garissa, sijui wapi. Nani aliwaambia mimi siwezi kulala Isiolo? Mbona mnaniweka fitina? Hawa watu sijui wako na makosa gani? Si ndio? Si mimi nimekuja si Isiolo siku mingi. Kuna kiongozi ametembea Isiolo hii kuliko mimi wa kitaifa. Si nimelala hapa Isiolo siku mingi. Sasa nyinyi tulizeni boli. Na mkicheza hivyo nitahamia Isiolo ndio mnione vile wakinisukuma sana nitahamia hapa Isiolo nikuwe na boma. Ama namna gani jameni? Si ndio? So niliwaambia ya kwamba saa hizi unajua tuko na shida na watu wa Kongo wako na shida mingi, wanapigana huko, na mimi ndio mwenyekiti wa East African Community, na leo jioni na kesho tuko na mkutano kubwa ya kusaidia watu wa Kongomani. Marais karibu 15 tunakutana kujaribu kusuluhisha mambo ya Kongo. Ndio nikasema kwa sasa mimi sitalala Isiolo leo kwa sababu ya hiyo shughuli, lakini siku hiyo ingine nitakuja hapa kulala siku 2 ama siku 3 ama wiki moja, ndio? Lakini sasa nyinyi nikikuja kulala Isiolo mtanipanga namna gani? Ama mnataka tu nikuje tu nilale? Mtanichinjia kitu? Sawa sawa. So otherwise mimi niko hapa na mama wetu Mama Rehema Jaldesa, mpigeni makofi. Niko pale na mama wetu Mama wa kutoka kule Marsabit, Mama Naomi Waqo, ambaye ni Deputy Chief Whip wetu. Niko hapo na Aden Barre Duale, waziri wetu, na niko hapa na